Kwingineko, kamati ya usalama ya kaunti ya Trans Nzoia imeandaa mkutano katika eneo la Kapsirowa, eneo bunge la Cherangany, ili kuweka mikakati ya kukabiliana na tatizo la pombe haramu katika eneo hilo. Kamati hiyo inasema kwamba pombe haramu ni mojawapo ya changamoto zinazochangia utovu wa usalama na kudorora kwa maendeleo ya jamii. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Eneo la Kapsirowa linajulikana kwa mandhari yake ya utulivu, lakini nyuma ya pazia, utengenezaji wa pombe haramu haswa pembezoni mwa milima ya Lodokos umenoga.
Na vile leo mumelia hapa maneno ya chang'aa, unajua mumetangazia dunia mzima muko na chang'aa. Na mimi naona rafiki yangu Shitiabai yako hapa na Citizen. Sasa mumejitangaza dunia mzima ati nyinyi shida yenu ni chang'aa. Na hii chang'aa itengenezwa wengine. Kama chang'aa iko kwa wingi, walevi wako kwa wingi.
Choose between the two. Ile unaona ni ya maana, chukua hiyo.
Ni hali ambayo imetajwa kukithiri mno, huku kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Gideon Oyagi akitoa makataa wiki moja kwa maafisa wa usalama na machifu eneo hilo kufanya msako wa uuzaji pombe haramu na kuwakamata.
Hatuwezi kuja hapa tupemberesane na nyinyi mkimaliza watoto wa watu. Na hapo munipate. Hatuwezi kuja hapa mumetengeneza chang'aa, munakaa vile munataka, mumeenda kujificha ndani ya mawe.
Baadhi ya wakazi wa eneo hili wanasema biashara ya pombe haramu imewahangaisha na kuitaka serikali kufanya operesheni za mara kwa mara ili kukomesha tatizo hilo.
Wanauza pombe 39, alafu kuna pombe zingine za haramu zinatolewa Kachibora, inakuwa brewed hapo, inauzwa kwa karatasi. Mtu anakunywa tu ya 20 bob na anaanza kutangaza hali ya hatari. Anaenda tu dakika moja ndani hivi, hata hakuna viti hapo, hakuna viti, unakunywa kama umesimama, kwa sababu kama ungekuwa na viti wengi wangelala hapo.
Mimi tukiona wakasa wa mama tunatauliwa ile ya kutosha. Tukisema watu yenye wanatoka hii ya pombe hii, watu ya kijiji walete ripoti. Mimi hatutambui kama wakasa.
Kamati ya usalama imethibitisha kupokea majina ya washukiwa wanaojihusisha na biashara ya pombe haramu katika eneo hili. Ni mkutano uliowaleta pamoja maafisa wakuu wa serikali.
Tuombe.
Nia kuu ni kukabiliana na pombe haramu katika eneo hili.
Mungu, tunakushukuru, tunakuinua jioni ya leo. Asante kwa kazi ambayo imeanza, asante kwa wageni, asante kwa CCC wetu kutoka Kitale na timu yake yote ambayo timu.
Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, eneo la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia.